Naam, mwanamichezo, karibu katika chaneli yako ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nami, nikukaribishe katika chaneli yako. Hapo utapata habari za kimichezo, burudani pamoja na taarifa zile ambazo zimejiri kutoka katika viwanja mbalimbali na sehemu mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Naitwa Junior, utaungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina notification na taarifa pamoja na video zote mpya pale ambapo zinakuwa zimepanda hewani. Moja kwa moja, mtazamaji wewe ambaye unaenda kunifuatilia, tunaangazia katika habari za kimichezo ambapo msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ally ametangaza vita, kwani kwa maelezo yake amethibitisha kuwa wana mpango wa kuwania saini ya kiungo wa Yanga AZIZ KI na kiungo wa Azam FC Feisal Salum Toto. Hata hivyo, msemaji wa timu ya Simba ameendelea kufunguka kuwa kwa upande wa AZIZ KI haitokuwa ngumu kwa sababu tayari ameshamaliza mkataba na amegoma kuongeza mkataba na Yanga, hivyo anataka malisho mazuri na malisho hayo yanapatikana Simba. Na kuhusu Feisal Toto amesema watakuwa na mazungumzo ya kina na Azam FC kwani bado ana mkataba. Hata hivyo, Ahmed Ally amefunguka hayo wakati timu yao ikiwasili kutoka Dodoma walikokuwa kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji. Hata hivyo, afisa habari huyo wa Simba Ahmed Ally wakati akihojiwa na waandishi wa habari amefunguka kuhusiana na utajiri wa Kibu Dennis, ambapo kwa maelezo yake amesema kwa sasa Kibu Dennis ndiye tajiri wa pili baada ya Mo Dewji, kwani ana pesa nyingi na ana uwezo wa kununua gari lolote la kifahari. Kwa sasa Kibu ni tajiri sana, yaani kwa Tanzania ukimtoa Mo Dewji ambaye ni tajiri namba moja, basi anafuatiwa na Kibu Dennis, na hiyo ndio sababu alikuwa akijiunga katika klabu ya Simba. Ukiwa klabu zingine wewe utaendesha IST, ila ukija Simba basi utapewa gari la kifahari, amesema Ahmed Ally maarufu kama mashine ya kuongea. Hata hivyo, tukienda kwenye upande wa habari ambapo Bambo baada ya kuhojiwa na mtangazaji aliweza kuulizwa swali kuhusiana na ngoma inayofanya vizuri kwa sasa, amesema, lakini kwa upande wake akajibu Disconnect ya Harmonize ndiyo nyimbo kali kuliko nyimbo zote. Tena hata hivyo, Komasava yenyewe ile ni kwaya kama zile za kanisani, maana hata neno Komasava ni lugha ya Kifaransa, hivyo haelewi Diamond alichokiimba. Ikumbukwe tu chanzo cha matatizo ni baada ya Bambo kumlalamikia kuwa ni mchoyo na mbinafsi kwa sababu kamnyima kupanda kwenye show. Na msanii wa muziki kutoka Tanzania D-Voice kutokea Wasafi, wakati akiwa kwenye interview na kituo kimoja cha online TV amefunguka kuhusiana na maisha yake, ambapo kwa maelezo yake amesema mahali anapoishi kodi analipa 1,500,000 kwa mwezi na analipa milioni 18 kwa mwaka. Na mwanamichezo na mwanahabari wangu wewe ambaye unaendelea kunifuatilia, hizi zilikuwa ni habari za kimichezo, burudani pamoja na zile habari ambazo zimejiri ndani ya nchi ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kupata kila aina taarifa na updates mbalimbali ambazo zinaendelea kuwekwa au kutumwa ndani ya chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kukumbushe, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora kabisa kutoka katika chaneli yako. Nikutakie siku njema, usisahau kuniandikia comment katika uwanja wa comment, kulike pamoja na kushare. Michezo, habari na burudani. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Uwe na siku njema.